Ningemwomba Mungu. Nasema huyu ni mchungaji au na matatizo ya akili. Hivi niliwaambia jamani, nilikuwa nadaiwa milioni 10 na ngapi? 15. Lakini zilifutika fu. Nilikopa nikanunua haisi tukachangia na baba mkwe haisi. Haisi ikadinda. Maana nilikwenda bila Bwana. Nikawa naendesha mwenyewe na komaa na kodiwa kwenda Dar es Salaam. Mara nikongo huko nalo tu. Sioni hela. Nikaanza kwenda huko kona nne, tunapiga kona nne narudi si hela sioni. Nilikuwa na konda mmoja Christopher anamfahamu mchungaji. Hakuna hela. Nikahamisha kwenda Mwanza, nimefanya uhuni kuendesha Mwanza kule. Yesu nimemwacha. Naendesha rihaisi Mwanza huko hapo Manani Capri Point, narudi Nyasaka Msumbiji. Na ngumi juu. Fata akifanya mchezo nikwambie kwa mwepesi wa kurusha mateke. Sioni hela. Bwana pesa. Nilienda kwa akili zangu. Madeni yakarundikana. Nadaiwa benki ya NMB milioni 11, nadaiwa hela kikundi milioni 4. Simu kila wakati simu, watu wa benki, watu wa mkopo benki vipi? Nikachukua tena hapa kwa baraza nipunguze. Huyu mama shahidi, mchungaji Kita akaenda kunidhamini. Hakuna, nikachukua 800,000 zikafeli. 800,000 kwenye deni la milioni 11 utaweza. Lakini Mungu nilimuita, yale madeni yalifutika.
Mm. Amen.
Sija nyumba ile ndio wanaenda kwa wanaona kwenda kuuza, wabandike kwenye nyumba zangu za Mwanza. Huyu mama anazifahamu. Waandike nyumba zinauzwa. Mungu akasimama.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Madeni yakaisha yote.
Amen. Amen.
Nikasema leo nitakwenda na Bwana.
Amen.
Leo sema ninakwenda na Bwana.
Ninakwenda na Bwana.
Sema ninakwenda na Bwana.
Ninakwenda na Bwana.
Haleluya.
Amen.
Unataka ufanye biashara ya karanga peke yako bila kwenda na Mungu? Na watu waliokuzunguka wenye maduka wanaangilizi kama kichwa changu. Nenda kaangalia kwenye maduka utashangaa.
Ndio.
Kuna angilizi mpaka kama kichwa changu. Nimeingia kwenye duka la mtu mmoja jirani nikashangaa. Nikasema tu niingie. Nikaona tafuta change. Ninatupa ninaona kuna dude limefunikwa kitambaa chekundu. Chekundu kabisa. Hivi chekundu hapa kikoje? Hakipo hapa. Maana nimefunikwa. Halafu nikaona pembeni kuna chupa ya mafuta, chupa ya mafuta nikasema che, kumbe kuna kazi. Watu wana mamizigo. Halafu unakwenda bila Yesu, hilo lingilizi utashinda. Na hayo mafuta na hayo na zile asali kuna nini humo? Baadaye nikamteka kijana wake akasema zile chupa ni za majini, kuna jini jike na jini dume linaita wateja. Nisikilizeni. Nataka muende na Mungu, watu wa Mungu mfanikiwe.
Amen. Amen.
Hauwezi ukapasua katika mji wa Kahama kwa akili zako. Kuna watu wafanyakazi wanaangilizi humu hujawahi kuona.
Mm.
Kuna watu wamepigwa chale, ile chale inakuwa inafukua fukua hivi inafukua fukua. Hayo ndio Mungu wao. Ili kuzipiga unahitaji roho wa Mungu. Roho wa Mungu awe ndani yako.
Amen.
Hamuoni wale wanafunzi walipofika kwa Simoni mchawi, Simoni mchawi akaona maajabu ya wakina Petro na wakina Paulo, akasema huyu ni Mungu gani?
Mm.
Akasema niwape fedha.
Anawaambia niwape fedha na hiyo nini nguvu niipe. Ina maana nguvu yake ikawa chini. Haleluya.
Amen.
Tunataka nguvu za wachawi ziwe chini leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tena nataka nikwambie Kahama hapa ndipo mahali pa kwenda kushinda.
Mm.
Wasikuogopeshe wachawi. Wawe wamesuka wajasuka watapigwa leo.
Mm. Amen.
Wawe wamevaa ngozi hawajavaa ngozi, kiboko chao kiko mezani.
Mm. Amen. Amen.
Mimi nasemaga mimi mchawi simuogopi.
Amen.
Na muogopi, waulize huko kule nikozaliwa, wanaweza kuniroga.
Mm.
Huwa napenda kusema ushuhuda ili unikutie moyo. Watano wakaua mdogo wangu, alikuwa daktari kule Manei Arusha. Wakaua askari kaka yangu. Wakaua baba yangu. Mimi nakwenda namaliza msiba nafuatwa na paka watatu. Wanalia nyau nyau nyau. Paka watatu kama hapa na stage. Umeshakuona paka hivyo? Na kwetu hakuna paka. Nikageuka nikasema nyie ni nimechwachua. Natamka kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu iwakamate.
Amen.
Nilipofika tuliingia kwenye maombi. Wamekufa wote wanne.
Amen.
Amebaki mmoja.
Mm.
Na ndani ya tumbo, tumbo limeoza. Ameenda Bugando akasema rudi ukasubiri bei yako.
Ndio. Mm.
Bwana pe sifa.
Amen.
Bwana pe sifa.
Amen.
Hao wanaokusumbua tunakwenda kuwapiga kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Wawe wamesimama hawajasimama, watapigwa leo.
Amen.
Wawe na uchawi wa mikononi.
Sema Yesu ni fimbo, tembelea. Yesu ni fimbo, tembele. Leo fimbo inakwenda kupita kwenye kila kitu.
Amen. Huwa umevaa sura bandia, leo kinafumuka kichwa.
Amen.
Huwa umevikwa roho ya umaskini, leo na fimbo ya Yesu inapita.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu akawaambia wanafunzi, kaeni hekaluni. Kaa hapa, tulia. Pokea nguvu ya Mungu. Kuna vitu vinakwenda kutokea.
Amen.
Mwambie Yesu, muda uliobaki wa hii miezi, huu ni mwezi wa 7, tunaanza nusu mwaka. Mwambie Mungu, nataka nikuone.
Amen.
Mungu hajakuumba uwe maskini.
Kabisa.
Hajakuumba uwe omba omba. Hapa nawaangalia wote mmependeza. Naumia roho yangu kuona mtu anaomba omba hapa. Naumia. Mimi nilipita kwenye kuumia. Umenunua lihaisi milioni 15, halafu halipati, halileti hela. Sa tukajifanya kula wali mkavu huko huko tunakokwenda, hakuna tu hela ionekane. Tukajifanya kununua ni mua na konda wangu Christopher, nunua mua tumenye ili tumbo lijae, tuangalie tutunze budget. Hakuna. Umejifanya kunywa uji yetu pupa, upange budget, hakuna cha budget. Bwana anafungua ule vizuri, ule vitu vilivyonona.
Amen. Amen.
Umepanga budget ya kuvaa manguo kinguo ile ile tu, leo inafumuka hiyo budget.
Leo bajeti ya Yesu inakwenda kuingia.
Amen.
Walioshika hoteli yako inakwenda kusimama leo. Walioshika wakazamisha mpini wako, wakazamisha huduma yako, leo huduma inainuka.
Amen.
Maana Elisha aliuliza wapi pameangukia hapo, anaangalia haionekani, imezama. Kuna vitu vimezama. Unalia kweli, kuna watu wanalia tu hawajamfuata Yesu. Njoo uangalie ni sikiliza, yule mtu akalia, alafu akamfuata nani? Elisha. Sijaelewa kama watu wananielewa.
Amen.
Mnanielewa? Are you together?
Amen.
Maana na Kiingereza kipo kidogo. Eh? Sikiliza, Mungu hajaita watu wa shamba, ameita wasomi. Sikiliza, yani sikiliza, huyu mtu alipolia kwa machozi akakimbilia kwa bwana wake nani? Elisha. Akamwambia, Bwana, shoka ni la kuazima limedondoka. Halafu akamwambia, mwanangu, kata mti. Nafikiri Elisha alikata. Kuna vitu vingine sio mpaka nikuwekee mkono, natamka tu. Nguvu inatoka, natamka tu. Natamka tu, sio mpaka niweke mkono. Kuna sehemu naweza nikasema iko nguvu inakwenda kugusa mtu, unaona nguvu inatembea.
Wengine wanataka mpaka tuwaguse. Hapana, Bwana anataka kuponye kwa njia ya tofauti.
Bwana basi. Mungu huyu ni wa ajabu. Anafanya vitu vya ajabu, anaponya. Na Mungu anapotaka kumuita mtu anatumia nguvu ya tofauti. Yule mama aliyetoka Burundi, huyu si mama shahidi. Kaanzia huko Kwimba anatutafuta. Haka akaweka kambi kwangu, kwa kambi kwa mchungaji Peter na mimi. Akatumiminia mafuta askofu kutoka Burundi. Roho inamsukuma, inamwambia hawa ni watumishi wa Mungu, hanijui simjui. Namuona mama mnene tu mweupe wa Kirundi. Ana nguvu ya Mungu. Lakini kuna nguvu imemwambia iko nguvu hapa inahitajika kubustiwa. Si? Na yule mama aliyetoka kule magharibi anakuja kwa mchungaji Peter, hali Mungu amemwambia nenda kwa mchungaji Peter, akamwambia Mungu nimemuita. Mama anajifanya kulima viazi huko huko kwenye viazi akakamata, hawezi kuongea. Alikuja mwenyewe hivi haongei. Mpaka alipofikisha taarifa, hapo ndipo akaongea. Kwa kuna vitu Mungu anataka kukutembelea kwa njia tofauti. Huduma yako, uchumi wako, kazi yako anataka kuitembelea kwa njia ya tofauti. Ukikakamaa kwenda peke yako utaliona joto. Utaliona joto. Wengine mpaka wamethubutu kusema nifanye biashara Jumapili maana mambo ni magumu. Nikwambie utafanya biashara Jumapili mambo pale pale. Halafu ndio gia shetani anakamatia. Anasema naongeza gia moja, ya pili, ya tatu, utafungua mpaka Jumatano, Jumatano. Hiyo gia imewekwa kwa sababu umemwacha Mungu, unakwenda kwa akili zako. Njoo hapa. Mimi nilifanya hivyo kwenda kwa akili zangu mpaka nikachimba mikaa. Si waka na wasimulia, naitwa baba mwenye mikaa. Mtu aliyekuwa na haisi na miliki haisi. Pamoja kwamba nyumba nimeziokoa itauzwa, lakini sijatii tena. Nikaanza kuchimba mikaa. Natembeza kwenye mji wa Msumbi na Usagara. Naitwa baba mwenye mkaa, nageuka na unene wangu. Matebe mangapi nauza.
Ninaanza kupima, sura ikabadilika kama mikaa. Bwana asifiwe. Kuna sehemu shetani amekukamata, kataa leo kwenda peke yako. Kataa leo kwenda peke yako. Sijajua kama kuna watu wananielewa. Kataa leo kwenda peke yako. Eti nitawanyosha tu pale kazini kwangu, nitawanyosha tu kwa akili zangu, nitafundisha baada ya kufundisha, nitakwenda ofisini kwenye chumba changu, nitaweka X, hakuna mtu wa kusema naye. Hivyo tu. Haipo hiyo. Watakufuata na mle ofisini kwamba mle una binti unataka kumbaka. Si wengi tu wamesingiziwa. Tumeona binti ametoka mle, si ni mchongo? Shetani ana michongo kibao.
Tembea na Yesu. Tembea na Yesu leo. Tembea na Yesu leo. Mwambie Baba, nimechoka kutembea peke yangu. Ninataka nitembee na wewe.
Ukitembea na Yesu kila mtu atakuheshimu. Kale ka Daudi, sema ka Daudi. Maana hakuwa mkubwa, sema ka Daudi. Wengine wananiangalia tu. Nitakomea hapo.
Sema ka Daudi.
Kalikuwa kachunga kondoo za baba yake Yesu. Kalitembea na Mungu. Na kakapakwa mafuta. Siku moja tu kwa jeuri, sijajua si jeuri, baba anakambia, Daudi, nenda upeleke chakula, ukaangalie na hali yao ikoje kule vitani. Ka Daudi kanabeba machakula, sijajua si machakula gani, sijui kama zamani kulikuwa na chapati, watajua, tutaulizana huko tukifika mbinguni. Daudi, ulibeba chapati au ulibeba makande? Kuna nini mama huyu?
Akatupilia hivi Daudi anakwenda kuangalia kuwapelekea chakula. Alipofika akamwona jamaa moja anaitwa Goliati, pande la baba, linatukana majeshi ya Mungu, yanawatukana Israeli, wanatukanwa, wanakimbia kujificha Israeli. Kwa sababu gani? Goliati anawatukana. Alikuwa mtu wa kutisha, mrefu, amepanda juu. Wataalamu wanasema alikuwa futi ngapi?
Hamsomi hata Biblia. Alikuwa futi ngapi? Alikuwa futi ngapi? Hapo ngoja tutaulizana baadaye. Daudi akamuona yule Goliati. Alafu kakawauliza wale wanajeshi, nyie wanajeshi, huyu ni nani anayetukana huyu? Wanamwambia Daudi, unafikiri hapa ni kuchunga kondoo na mbuzi? Unajua kuna watu wanakuvunja moyo. Umekuja Kahama unafikiri utapasua. Una mtaji, huna mtaji. Yaani unavunjwa moyo. Wewe unataka kuanza biashara. Una hela ngapi? Na 100,000 ya nyanya. Si ndio wanakwambia wanakuvunja moyo kabisa. Kuna watu wamevunjwa moyo hapa. Umeenda sokoni kutaka kuanza biashara na shilingi 50,000, unaambia 50 ya ndara. Unavunjika moyo. Kataa. Daudi akauliza, nani huyu? Wengine wanasema huyu ni Goliati, ni mtu hatari, ni mtu wa vita toka utotoni. Sasa ndio atukane majeshi ya Mungu. Nani atasimama? Ninasema nataka Mwisraeli mmoja asimame tupigane na yeye. Halafu mbele kuna mtu amelishikilia mikuki na ngao na kila kitu na mfumo. Kama hujui mfumo utaniuliza baadaye baada ya ibada. Mimi sio
Amelishikilia. Daudi akasema, anasemaje?
Anahitajika Mwisraeli mmoja mwenye nguvu apigane naye. Kakasema mimi nakwenda. Anasema wengine anasema wewe kijana, siku hizi unavuta bangi. Atakwambia wengine hivi siku hizi umechanganyikiwa. Mimi siku hiyo nawatangazia watu kwamba ninakwenda bungeni. Waliniambia huyu mchungaji amechanganyikiwa. Anakwenda kama nani? Hawakuniambia. Lakini baada ya kufika bungeni nakula huko marupurupu, nimerudi vizuri, si ndio? Wakati nawaambia nakwenda bungeni hawakunielewa. Nimekwenda mara ya pili na mara ya tatu tunakwenda na mchungaji Peter na tayari majina yameenda. Na pia tumealikwa na mchungaji Gwajima mwezi wa 11 kwenda bungeni. Na bungeni tuliomba na Gwajima.
Gwajima.
Unamsikiaga? Alisema mchungaji njoo hapa. Naomba tuweke tuzindike hii ikulu. Sikutarajia mimi kama nitakwenda. Watu waliniambia wewe kijana. Na humu wenyewe walisema niliwasikia. Bungeni. Mahondola elimu ya form 4 na tuchoto wa Biblia tu hivyo. Nimeingia bungeni kaingia ikulu. Ikulu pale iliyojengwa na Magufuli. Unakaa Samia anasema hongereni sana watumishi wa Mungu. Na mimi nikiwemo. Unacheza. Mungu mzuri.
Haleluya, haleluya, haleluya. Daudi wakamdhihaki, wakasema wewe nyamaza kimya.
Nenda kwenye kondoo, asema haendi mtu kwenye kondoo, nataka huyu nimjue ni nani. Halafu Sauli akasema, anasemaje Daudi? Kwanza mtu kaka akaja, nakujua jeuri yako wewe, wewe baba Sara, nakujua jeuri yako. Mtu anakwambia, mimi nakujua jeuri yako wewe. Umekuja kuangalia vita. Wanaanza kwa katungu, umekuja kuangalia vita. Ili ufanyaje? Kaka katu kima, hapana. Mimi nataka tu mnipe nafasi na huyu Goliathi huyu. Wewe. Sasa wengine wanasema mwachieni. Baba yake asikie nyama huko.
Alafu Sauli akamwambia, Sauli vipi?
Akasema atakayempiga huyu ataozeshwa binti yangu. Halafu mmojawapo ya sehemu ya ufalme wangu itakuwa ya kwake. Akasema yeye napata mke hapa. Hapa napata mke kwa Sauli.
Kakasema naweza Sauli.
Sauli akasema mwanangu, wewe. Maana walikajua wewe. Kakijana kadogo tu kamevaa kanzu. Na Sauli akasema sasa kwa huruma njoo tuingie hapa. Akamvika mavazi ya kijeshi. Alipotoka akajaribu akasema hapana.
Sijayajaribu haya, sitakwenda na haya, ninakwenda na Yesu wangu. Akasema Mungu wa majeshi aliyenisaidia wakati nachunga kondoo za baba yangu Yese, walikuja dubu na simba, nikawakamata, nikashika ndevu zao, nikawaua. Na huyu Mfilisti asiyetahiriwa leo hatakuwepo.
Leo nakwambia hao wasiotahiriwa wanaotesa maisha yako leo wanapigwa.
Leo wanapigwa, leo wanapigwa. Amen. Maandiko anasema Goliathi Daudi akayavua manguo akatoka akachukua nini? Kombeo na mawe mangapi? Matano. Huduma ngapi? Tano. Haleluya, haleluya, haleluya. Leo huduma tano zinakwenda kufanya kazi. Huduma ya unabii kuwadhalilisha wachawi inakwenda kutokea. Huduma ya uinjilisti inakwenda kutokea na huduma zingine. Na si hivyo tu, karama 9 zinakwenda kuinuka leo.
Haleluya. Naiona nguvu ya Mungu iko mahali. Naiona nguvu ya Mungu inakwenda kufungua. Umelia miaka mingi, umeonewa, umedharauliwa, umechekwa. Watu wamebeba nyota yako, wanaitumia nyota yako, wamebeba mchango ulipokanyaga. Wanakwambia leo, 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 leo waliobeba nyota yako
Leo wanairudisha. Waliobeba kibali chako leo kinarudi.
Amen.
Waliobeba nguvu yako inarudi leo.
Amen.
Daudi akamwambia Goliathi, sogea.
Goliathi alipomwona akacheka, alafu kwa dharau. Jamani, mmeshawahi kuona watu wanaocheka kwa dharau? Unaweza ukamwambia mtu habari zako alafu akacheka. Nishakawahi kuona wengi. Na wewe tu unaanza kujenga msingi. Una hela ngapi? Na 200,000. Nakuwa na biashara ya ndizi. Halo, halo.
Wanakucheka. Sasa Goliathi alipomwona Daudi akacheka.
Akasema, enyi Waisraeli, mmeniletea kijana keupe hivi, maana kalikuwa keupe. Haka. Akasema haka kanafaa nyama yake kuhuko kuwatupia mbwa mwitu huko. Ndivyo watu wanavyosema, wewe utaliwa na mbwa mwitu. Watu wanasema hivyo. Wanasema mtaji wako ni mdogo, haufai, utaliwa na mbwa mwitu. Leo haliwi mtu hapa.
Haliwi mtu hapa. Kuna watu watasema ndoa yako itavunjika. Haivunjiki ndoa. Haivunjiki ndoa. Hiyo miradi yako imekaa miaka mingi bila Yesu. Leo tunamkabidhi Yesu, mambo yanakwenda kubadilika. Yanakwenda kubadilika, sema kubadilika.
Daudi akasimama. Jamaa likasogea likabebeshwa. Alafu linatembea hivi taratibu. Wana theolojia ambao tumesoma Bible inasema alikuwa anatupia mguu kwa kishindo. Yaani hadi zinatupia inatikisika. Alafu linauliza nani yuko wapi huko? Daudi naye amesimama tu, watu wa Israeli sema kwamba jamani kijana huyu leo amefia huko. Inainua tena mwingine tena. Daudi amesimama tu. Baadaye nikamwambia Daudi, nyama yako leo ninawapa ndege wa angani na mbwa wa msituni humo, na kila aina ya fisi watakula leo. Hawa fisi wana muda mrefu hawajala nyama, leo nyama iko hapa.
Ndivyo dharau ya wachawi. Daudi akasimama. Leo Bwana anakwenda kukutia mikononi mwako. Leo Bwana Tia mikononi mwako maadui wa ukoo wanatiwa mikononi mwa Bwana. Simama juu. Maadui wa ukoo wanatiwa mikononi mwa Bwana.